Ni vigogo vya kiuchumi barani Afrika. Afrika Kusini inatamba upande wa kusini mwa Afrika, ilhali Kenya ndiyo kielelezo eneo la Afrika Mashariki na Kati. Kwa mara ya kwanza katika historia, Rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma alifanya ziara rasmi ya siku 3 hapa nchini Kenya. Wanasema mgeni njoo, mwenyeji apone. Je, ziara hii ya Rais Jacob Zuma ina manufaa gani kwa taifa la Kenya?
Your visit will inject renewed vitality.
Wawekezaji wa Afrika Kusini na wenyeji wao hapa wanajivunia yapi hapa nchini Kenya na nchini Afrika Kusini?
Without intertrade, we have realized we cannot develop as a continent.
Ilikuwa fursa muhimu pia kwa viongozi wawili kujumuika pamoja na kujadiliana kwa undani kuhusu masuala mengi yanayokumba raia wake.
We need to do more with each other.
Aidha, katika shajara ya rais wiki hii kulikuwepo habari njema katika sekta ya elimu ya juu nchini Kenya. Na kama walivyoamba wavyela, mcheza kwao hutuzwa. Rais Uhuru Kenyatta ana kila sababu ya kujivunia kumkaribisha mwenyeji wake nyumbani. Mtindo ni wa kipekee na ni ishara tosha kwamba jahazi la rais linang'oa nanga. Makala ni Shajara ya Rais. Afrika Kusini, nchi iliyo kusini mwa Afrika. Idadi ya watu wake milioni 52.98. Na rais wa nchi hiyo Jacob Zuma alifanya ziara hapa nchini. Ni ziara ya kwanza kwa rais wowote wa Afrika Kusini kuzuru nchi hii kwa ziara rasmi. Ziara hii ya kihistoria inalenga kuimarisha uhusiano wa kirafiki na ushirikiano kati ya nchi hizi mbili. Ilitangulizwa kwa mwaliko rasmi wa Rais Zuma katika ikulu ya rais, mizinga 21 ikipigwa kwa heshima yake. Mkutano wa faragha uliandaliwa,
No, but finally we have made it happen.
lengo likiwa kujadilia masuala 6 muhimu yanayowakabili raia wa nchi hizi mbili. Masuala kama vile ushirikiano katika uwekezaji, ushirikiano katika idara za polisi, utoaji wa hati za visa kwa wenye pasipoti ziwe za kidiplomasia au za kawaida.
We have also agreed to consider our request that Kenyan nationals, and we are grateful for that, be granted visa on arrival, and this is something that the South African government will look into, because this is a privilege that Kenya already extends to South African nationals coming to Kenya.
The issue of hard borders and the problem of visas is being attended to by all in the continent. And of course, the point you are focusing on is that before we reach that stage, there are relations between countries like Kenya and South Africa. And that issue Has featured in our discussion.
In our view, there is no reason why both our governments cannot agree on exemptions of visas for each other's citizens. I believe that such an action would go a long way to allowing our people to get to know one another and to be able to work together for mutual benefit.
There are already steps that have been taken to people of specific categories who must not have problems to come into South Africa, etc. And we discussed some of the issues that need to be considered very thoroughly to allow that process to come in.
Vilevile, ushirikiano katika nyanja za usimamizi na uhifadhi wa viumbe na mazingira, ushirikiano katika utekelezaji wa mradi wa LAPSSET na ushirikiano katika idara ya ulinzi wa nchi.
Third, we have also signed two memoranda of understanding in the field of security, one for police cooperation and one for defense cooperation. These agreements are aimed at enhancing regional and continental security, which are a prerequisite for our development.
And we must find solutions to those issues so that we move ahead with what Africa has agreed, that we should soften our borders.
Vikiwa vigogo vya kiuchumi barani Afrika, mataifa haya yanakusudia kuharakisha kuwepo kwa soko huru, soko la watu milioni 600 na lenye soko la jumla la dola trilioni 1, soko linalohusisha Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC, Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC na soko la pamoja la Mashariki na Kusini mwa Afrika COMESA.
And really, I believe our people are ready. What they require is for us as governments to enable them, to create an enabling environment, to open up our borders, that we on the continent are not in competition with each other, but rather in competition with the rest of the world.
We suggest quick ratification for both South Africa and Kenya to fast-track the process and accord both the people in South Africa and Kenya greater access to the markets. The two countries' objective is to achieve industrial status that would be able to lift majority of their citizens to prosperity.
Mwelekeo huu unalenga pia kuona kwamba wawekezaji wa nchi hizi wanashirikiana hata zaidi.
We intend to direct South African investments into the Kenyan economy towards infrastructure development and industrial sectors of the economy.
What should we be sharing amongst ourselves? There are major infrastructure developments that have happened in South Africa and which need to happen here. What is it that we can do so we can learn more from those experiences and we can focus on innovating more and engaging our challenges?
Tayari zaidi ya makampuni 60 ya Afrika Kusini yanawekeza katika sekta mbalimbali nchini.
From an African Union standpoint, we are making all the right noises. We are moving with a tripartite, especially between the EAC, SADC, and COMESA. But we need to move much more away from making the good noises to doing the action, to implementing some of these things. And I believe if we so do, we unlock huge potential that exists on this continent.
Na njia moja pekee ya kuwafikia lengo hili ni wazi mno.
What they are looking for is for us to provide the solutions, but they know the problem. We need to do more as governments to remove barriers to trade. We need to do more to allow our people to move more freely.
Nchini Afrika Kusini, mikutano kadhaa kati ya wafanyi biashara wa Kenya na Afrika Kusini imefanyika katika miji ya Afrika Kusini na matokeo yake ni dhahiri.
I'm pleased to report that these fora have generated great interest among investors, and there's clear evidence that the two-way trade and investment between the two countries is on a growth trajectory.
To the installation of the chancellors by the chairs of the university. There we have the chancellors, ladies and gentlemen. There we have the mace, highly decorated, the instrument of authority.
Your Excellency, the war against ignorance moves forward today with the entry of 8 universities in the education community in our country. We know how passionate you are, Your Excellency, and how focused the government is on providing education to our people. We've traveled a long distance with these university colleges that have become universities today.
Kenyans have high expectations. It is not just that we want to build a cohesive nation. We also expect our schools and universities to teach our children how to compete in this globalized world. That means our standards of research, of teaching, and of management must be exceptional. If you let your standards fall, then you have failed your students, but you have also failed Kenya. Let us be frank, ladies and gentlemen.
We look at the cameras and smile. Rongo University.